Nani Sima? Ah, gauni lako bwana, kitambaa kizito hiki, pasi yenyewe inakataa.
Sasa unaambiwaje? Yaani siku hizi watu wanachagua vitambaa bora na sio bora kitambaa.
Sasa hii ndugu yangu unavyopenda shughuli wewe, unaingiaje naye?
Yaani na mimi ndio maana nikakuchagua wewe kwa sababu najua wewe ndio fundi wangu ambaye unajua kunishonea na unajua kunipatia.
Aha, Mr. Mtenya.
Vipi ndugu yangu?
Habari yako bwana?
Safi bwana.
Kwema ndugu yangu?
Kwema kabisa ndugu yangu.
Mambo ni aje?
Ah, fresh.
Naona unanyosha nyosha katika ubora wako.
Ah, tunapiga piga pasi bwana. Nipo.
Sasa bwana mimi nina shida bwana. Na shida na kitambulisho chako, nimepata dili.
Ndugu yangu.
Si unajua nataka nisajili line yangu.
Sasa ulivyoniambia bwana nina shida, nikasema sasa ndugu yangu ndo nafungua ofisi tena awe na shida nikope hela tena, najua nataka kunikopa hela tena.
Hapana, hapana, hapana.
Ndugu yangu.
Shida yangu kitambulisho tu.
Fundi taratibu basi na nguo yangu.
Ya, sawa.
Kitambulisho tu nataka nisajili line yangu. Nimepata dili bwana.
Wewe swala dogo sana la vitambulisho. Nimesaidia wengi. Ndugu yangu, nimesaidia wengi sana.
Da, nashukuru basi.
Kitambulisho hiki?
I see.
Ah, nimesaidia watu wengi.
I see, asante sana I see.
Haina shida ndugu yangu.
Basi hapa noma ndugu yangu.
Poa ndugu yangu.
Dakika 0 tu nakuletea.
Ah, wewe fanya mambo yako muda wote utaniletea, nipo hapa ndugu yangu.
Poa poa. Haya kaka.
Si unajua tena ndugu, wewe ndugu yangu bwana.
Poa poa bwana.
Poa, haina shaka.
Haya.
We fundi wewe. Naomba niweke na vitu vyangu. Hivi unajua hicho ulichokifanya ni kosa?
Sasa mimi Sima, hapo mimi nimekosea wapi hapo?
Wewe huoni kama umekosea? Unampanya mtu kitambulisho chako aende akasajilia laini yake yeye mwenyewe.
Sina mfahamu, namfahamu.
Naomba nikwambie kitu kimoja fundi. Iwe unamjua, haumjui, awe kaka yako, awe mama yako, awe dada yako, ni kosa kubwa kisheria kumpa mtu kitambulisho chako akasajilie yeye mwenyewe laini.
Mpaka sasa hivi najiuliza kosa langu liko wapi? Kutenda wema?
Fundi umekosea. Ikitokea yule uliompa kitambulisho chako ameenda kusajilia laini yake, amefanya uhalifu wote mtandaoni, aidha amemtukana mtu mtandaoni, amefanya utapeli mtandaoni, au viashiria vyovyote vinavyohusu makosa ya kimtandao, wewe ndio unayehusika.
Yaani afanye makosa mtu mwingine, mimi nihusike mimi? Naingiaje mimi?
Fundi, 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 fundi. Hivi unajua vielelezo vyote vilivyokuwa katika kitambulisho ni wewe? Picha ni yako, jina ni lako. Unataka kuniambia unakosa kuwa hatiani? Na TCRA wametusisitiza kuwa usimpe mtu kitambulisho chako kusajilia laini yake.
Ah, we ngoja kwanza nakuta hapo.
Ah, bwana vipi bwana?
Ah, afadhali.
Bwana vipi wewe?
For more updates, subscribe our YouTube channel.